Kuelekea kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM, wananchi wa kata ya Muriet wameadhimisha kitofauti baada ya kujumuika kwa pamoja katika kujenga jiko katika shule ya msingi Msasani B, ambako diwani wa kata hiyo Bwana Francis Mbise amechangia matofali 250 na mifuko 10 ya cement. Hata hivyo pia diwani wa kata hiyo Francis Mbise pamoja na viongozi wengine kutoka mitaa mbalimbali ya kata hiyo ya Muriet wameweza kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili wananchi katika mitaa yao. Diwani Mbise ameeleza katika gurudumu la kuendeleza maendeleo katika kata hiyo, amekuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya na miundombinu ya barabara.
Kujengewa tumepewa bilioni 1.5 na milioni 500 na point. Hizo zote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu. Hiyo ni shule ya msingi Tera. Tumeweza kujengewa madarasa pale. Yote hayo nimefanya chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna haja ya kumuunga mkono kwa 100% kwa kazi kubwa anayefanya, na sisi tuna haja ya kujivunia siku ya miaka 48 ya CCM, maadhimisho ambayo tunaenda kuhitimisha leo wilayani maeneo ya Kilombero. Mpigeni Daktari Samia Suluhu makofi. Lakini pia msinisahau kunipigia, nipigeni nyingi sana, kwa sababu mtu anayepeleka changamoto za wananchi na asiwezi kumumunya maneno kwenda halmashauri ni mheshimiwa diwani, hakuna mwingine. Kuna mwingine anaenda halmashauri kujenga hoja? Diwani anaenda ajenga hoja, akanunuliwa uwanja mtaa wa Msasani kujenga shule mbili za msingi, akajenga hoja, akaja Mlimani akanunua uwanja ya kujenga sekondari, kajenga hoja, akanunua uwanja wa kujenga hospitali ya kituo cha afya. Nani mwingine alienda halmashauri? Piga makofi na vigelegele. Kwani namumunya hapa? Kwa maana hiyo nawatimizia wenye viti ahadi zao wanavyokuja kwangu, nawapelekea halmashauri, nawakilisha wenye viti, nawakilisha vizuri. Na kuna jambo langu kesho kutwa, sijui kama mtaniacha. Mtaniacha? Nani huyu ambaye anasema ataniacha? Diwani yupi aliyeweza kujenga sekondari 4 kwenye kata yake, shule za msingi 3 tena za magorofa? Mpigeni Mbise makofi nyingi. Kwa hiyo lazima tuseme, kwani tusiseme? Kwa hiyo kama umekuja kwenye mkutano kununa, nikisema nitasema kwa sababu nimefanya. Nimepokea kata 2020, hakuna cha maji, hakuna cha umeme, barabara hazipitiki. Leo hii hata tumeona angalau lami inapita pita huku. Sasa mwingine wa kumpeleka ni nani? Bado mimi ni kijana. Nimemwambia sasa ile Msasani, bado mimi ni kijana, natamani niendelee kuwatumikia wananchi wa Muriet. Au mnasemaje? Wamama mnasemaje? Kwa hiyo nguvu bado ninaye. Sobereni nikizeeka achaguliwe kijana, lakini sasa hivi bado nguvu ninaye ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta maendeleo. Na tunapeleka kwa Samia, na Samia ananisikiliza akanipa. Makofi sana kwa mwenyekiti wa shule ya msingi Msasani. Kwa hiyo tumepata bilioni 1.5 katika shule ya Terat msingi. Tumeweza kupata jengo la utawala. Walimu walikuwa wanasaisha, mkienda shule ya msingi Terat kipindi fulani wanasaishia kwenye darasa wamegawa kama ofisi. Sasa hivi tunajenga ikulu pale ya ofisi ya walimu. Wapigeni walimu makofi nyingi sana. Kwa hiyo tukiwaambia serikali ya CCM inafanya kazi, lazima tuone kwamba tunafanya kazi kubwa sana. Lakini tumeenda North hiyo tumeweza kupeleka gharama mradi wa shilingi milioni 40 kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, kukarabati shule ya msingi North hiyo tumeweza kupeleka milioni 113 ambaye jumla yake kuu inakuwa milioni 153.9. Hayo yote yamefanyika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukienda kwenye swala la elimu unaenda, lakini hatujaishia hapo. Kata ya Muriet ni kubwa sana. Tumeweza kujenga hoja, tukamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kutujengea form 5 na form 6. Haiwezekani kata kubwa kama hii ina kituo cha polisi ya wilaya ya Muriet, ina idara ya maji wilaya ya Muriet, ina TANESCO wilaya ya Muriet, na bado watoto wetu wa form 5 na form 6 waende mbali. Kwa sababu gani? Tumeweza kupatiwa milioni 570 kwa ajili ya kujenga form 5 na form 6 maeneo ya Kinana, na watoto wanaenda kusoma pale. Sasa hivi mwakani watoto watakayemaliza darasa la form 4 hapa wanaenda kusoma form 5 Kinana, na kule tunaenda kujenga na hostel pale kuhakikisha watoto wetu wanabaki pale, ili watoto wetu wakienda kule wanabaki. Wewe mzazi ni kwenda tu kuangalia usalama wa mtoto wako. Pigeni Rais Daktari Samia makofi nyingi sana. Lakini pia msimsahau mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini. Kazi kubwa aliyefanya mbunge kusukuma maendeleo haya yote alisukumwa na mbunge Gambo. Wengine wanayechukia tukisema tutasema.
Gambo amesukuma maendeleo Muriet sana. Tubeze kwingine lakini Muriet tusimbeze mbunge wetu. Ametusaidia mambo mengi sana. Kituo cha afya pale, mbunge amepewa uwanja na Mama Hadija eka moja, angeuza akawapelekea watoto wake, lakini akasema ngoja nianzishe ujenzi wa kituo cha afya. Baadaye halmashauri tumeongeza karibia eka 8 pale. Mpigeni Gambo makofi nyingi sana, sababu nisipomsema nitakuwa mnafiki, kwa sababu siwezi kuleta maendeleo bila mbunge. Mbunge amekuwa akinipa ushirikiano, akipeleka kwa rais, nikimpa ushirikiano anafika kule ananiletea, na ndio maana nimefanikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani Bwana Yohana Gaspar amewataka wananchi wa kijiji cha Mlimani kuzingatia usafi, hasa kutotupa taka katika mitaro iliyoko pembezoni mwa barabara zilizoko katika jamii iliyowazunguka.
Yaani ni barabarani kabisa, lakini ukipita una amani au unakuja na toyo na hapo ni watoto zetu wenyewe. Ndio kizubazuba panga pochi naenda. Au na, kwa mfano kama hichi kijiwe kiko hapa kwa Mchaga Shop. Kama wako hapa wanisikie, maana mimi siwaogopi, afu sitaki mahali. Anawachukua watoto wetu, anawaletea watoto kimdomo mdomo kinini kinini. Wakati hawa watoto usiku hawalali, wana kazi ya kufungua redio za watu kwenye magari, wana kazi ya kutunyemelea. Mimi pale kwangu ni kwa Komando Yoso. Waingie waone, asifungua kigeti, waingie.
Inayofunguliwa pale ni kubwa sana kiasi kwamba kila siku sasa imekuwa ni kumeza dawa ndo mtu uendelee na maisha. Sasa mimi sijui tukalalamike wapi, maana tumelalamika kila mahali. Diwani taarifa hiyo unayo, mwenyekiti mfadhili uliofadhili pale taarifa hiyo unayo.
Lakini unakuta anayeletewa malalamiko mara nyingi sana ni balozi. Balozi hufanyi kazi kwenye eneo lako. Sasa tunalalamika kwamba huyu mtu analetwa kituoni, umemkamata na kidhibiti, kwa nini unamwachia huku mtaani? Wananchi tunapata shida.
Wamekaa wamelewa. Kingine, kuna kanisa pale limetukuta, lakini hawataki kufata utaratibu wa ujenzi, ni tunaishi kwa shida. Afya zetu sasa hivi ni dhaifu, yaani ni sauti ni kubwa, ukilala kitandani unachezeshwa na ule mdundo. Diwani anajua, mwenyekiti anajua. Mimi naitwa Halima Shabani Hapi, ni mkazi wa eneo la hapo Tanzanite. Mtaani kwetu kuna kero, maduka ya vyakula yanauza pombe, vijana wanalewa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Watoto wakipita ni wanasikiliza matusi ya vijana wakubwa. Watoto wanaenda shule asubuhi, vijana wamekaa wamelewa.
CCM oye! Jamani, mi naongea kuhusu mtaa wangu. Mtaa wangu umeoza, wa vijana wanavuta bangi mchana kweupe, yaani vichochoroni hakufai.
Katika hali ya kawaida huo ni kinyume kwanza na leseni husika ambayo amepewa, kwa sababu kama leseni ya biashara ni duka la rejareja, maana yake ni vyakula vya rejareja. Leseni za vileo zipo, ikiwa ni baa, ikiwa ni grocery zipo na viwango vyake vipo. Kwa hiyo mtu anayeuza pombe ndani ya duka la rejareja, kwanza huyo tayari ameshavunja sheria ya leseni yake husika. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri mkawa mnatupa taarifa ili maafisa afya wapite kwa ajili ya kuwakamata na kuwafungia hizo leseni zao, kwa sababu wanatuharibia vijana wetu. Mtoto anatupa, yani hata sijui sigara, sijui pombe hizi za vipakti, sijui, yani hakuna kilevi chochote kinaruhusiwa kuuzwa kwenye duka la rejareja.
Nani? Lakini la pili, kutoa taarifa, taarifa ambayo ni fiche, ambayo bwana, mimi eneo nalokaa kuna vijana wanaokaa sehemu fulani, wale vijana hatuwaelewi, ili hatua iweze kuchukuliwa. Lakini sambamba na hilo, unasema hata kama ni mume wako, mimi mume wangu simuelewi, hebu mchunguzeni. Mtu kukamatwa ni jambo la kwanza, tunaelewana? Na kuchunguzwa ni jambo la pili, kukutwa na hatia ni jambo la ngapi? La tatu. Kwa ndugu zangu, lazima sisi wenyewe kama wanamtaa wa Mlimani tuwe sehemu ya kusimama katika mtaa wetu imara na kuhakikisha kwamba yoyote mwenye kuleta viashiria vya uvunjifu wa amani asiwe sehemu katika mtaa wetu.
Tunatakiwa tulijue. Lakini nipende kutoa tu elimu kwa wananchi pia katika swala nimepokea hapa katika mama anasema uwanja wa TANESCO kuna watu usiku wanakaa pale na wanakaba na wanavizia watu, wanakaba, wanawazuru usiku wa manane. Nipende kumwomba mwenyekiti na mabalozi, Tunaomba tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi, vile vinasaidia sana, ambavyo pia vinatusaidia sisi jeshi la polisi kutoa sapoti kwa vile vikundi, kwa sababu huwa tunapata taarifa pale tukio linapotendeka, inawezekana tukapata kuwafikia kwa usahihi zaidi ili wasikimbie na wasifike mbali. Kwa hiyo tukiwafikia pale inakuwa chachu, tunakuwa tumeshawapata wale walengwa. Lakini tukichelewa kupata walengwa tutakuwa tunaanza tuna suspect, yani tunahisi watu ambao wengine inawezekana sio. Lakini hawa watu tunaishi nao katika jamii zetu, na kama tunaishi nao katika jamii zetu, tunaomba basi ushirikiano wenu. Aidha wakati mwingine sisi tunapenda taarifa zenu fiche zitufikie, kwa sababu na nyie tunalinda uhai wenu, kwa sababu kwa upande mwingine watu wengine information zinatakiwa zitolewe zikiwa fiche ili tuweze kuwafikia wahusika. Sasa tunaomba wananchi pia mshiriki sana katika mikutano ya ulinzi na usalama. Pia tunaomba mjitoe kujiunga katika vile vikundi vya ulinzi shirikishi ili zoezi tusitishe, kwa sababu hawa watu wanatusumbua pia na sisi.
Akasimame kwenye maeneo yake, kwenye nafasi yake. Wewe una duka mbele yako hausafishi mtaro, maana yake utawajibika. Tuombe kupitia mkutano huu tukaelekeze wananchi katika maeneo yetu kufanya usafi. Ni kosa kutupa takataka. Na niombe ndugu zangu wazazi, niombe sana ninyi kama wananchi ambao mmetupa ridhaa ya kusimamia, tusije tukalaumiana. Mimi nitasimamia mamlaka yangu, sheria, taratibu na kanuni, kuhakikisha kila mmoja anasimama kwenye nafasi yenye tija kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya taifa letu na mtaa wetu wa Mlimani. Wananchi oye, tunaomba hayo mkazingatie kwa ajili ya ustawi wa mtaa wetu wa Mlimani. Ndugu zangu, tunafahamu kuna mabalozi ambao wamechanga fedha, na wale mabalozi kuna fedha ambazo zimetumika na kuna mali ambayo fedha haijatumika. Tuombe wale mabalozi kwenye zile kamati wakatoe taarifa za zile michango, ili sasa, kwa sababu greda tayari lipo la halmashauri, tuweze kuongea na mtendaji na diwani, ili sasa zile barabara zikachongwe, ili wananchi tuwe na utaratibu wa kumwaga vifusi katika yale maeneo.